Kwa kweli uzalendo ulinishinda. Nilijikuta natoka jikoni mpaka sebuleni. Nikamface kwanza mume wangu, naye akawa ananitazama. Wote wananiangalia, wameacha kuzungumza. Ongeeni, mbona mmenyamaza? Ongeeni, nawasikiliza. Mnasubiri niondoke ndio nyuma mnaanza kunizungumzia. Ehe. Sabri, naomba rudi jikoni. Sabri. No Imran, nisikilize. Hii familia yako ni watu ajabu sana. Kila wakija hapa hawaondoki kwa heri. Hawaondoki wakaacha tukafurahi tu vizuri. Lazima waanze kuongea maneno maneno, mara sijui nini, mara sijui nini, mara sijui nini. Kwani wewe Imran wakati unanioa mimi, ulijua mimi nimetoka katika familia gani? Nina maadili gani? Hukujua kama mimi familia yangu haina dini? Na kwa nini ulinioa sasa? Mungu wangu. Sabri jamani, Sabri, Sabri. No Imran, nimechoka. I'm so tired. Familia yako ni familia ya aina gani? Kwani kila ikija hapa inaanza tu kunizungumzia mimi vibaya, mara sina mtoto, mara sijui nini. Basi haya, wakutafutia mwanamke ambao wanaona unaendana naye, mnaendana na maadili ya kwenu. Imran, unaona? Unaona? Kujizolezolea tu wasichana ambao hawana maana yeyote, hujui tabia zao, hujui familia zao. Tazama tunazalilisha familia yako na uko hapo unasikiliza, unaacha tu. Haki ya Mungu. Hivi familia yenye dini mnaweza mkaa kama nyinyi kweli? Yaani sijui hata kwa nini Imran amepata familia ambayo iko namna hii ya ajabu kweli kweli. Bila shaka amelisi tabia za baba yake. Tazama baba mkwe amekaa tu kimya, hazungumzi chochote, lakini tazama we mama, ni nini? Kwa nini? Kama mimi sio mwanamke mwenzio. Sasa huyo mwanamke ambaye mnamtaka nyinyi mwenye maadili yote mnayoyataka, alikuwa wapi muda wote huo mpaka anakuja kukutana na Imran? Imran anakuja kunioa mimi. Alikuwa wapi muda wote huo? Wewe mwanamke, acha ujinga, umesikia? Usione kwamba kaka yangu kukuoa wewe basi ukajiona wewe ndo woman of the world. Hapana, wewe ni takataka tu kama takataka zingine. Ila ndo hivyo, Imran kapewa upofu, haoni hilo. Mimi takataka. Wewe ni nani? Wewe ndo jalala, si ndio? Mnajifanya mna dini, umeishia kuzalishwa uko tu nyumbani, hujaolewa. Kama ungekuwa unajua hayo maadili yote, si ungekuwa sasa hivi kwa mume wako? Mbona upo tu katika familia umetangatanga tu na kazi ya kufuatilia ndoa za kaka yako? Sabri jamani, Sabri! I'm your husband. Kwa nini unisikilizi? Tazama baba anaondoka kwa hasira. Baba anaondoka kwa ajili ya upumbavu wa dada yako. Anasubutu kuingilia ndoa yangu mimi, aliyakuwa yeye imeshamshinda. Yuko tu nyumbani, amezalisha watoto watatu, yuko nyumbani, haoni, anaona tu wewe. Nisikilizeni, mama mkwe na wifi, kwa taarifa yenu sasa niwaambie, mimi si mwanamke kuachika kijinga kijinga. Kaka yako mwanao hawezi kuniacha vile mnataka nyinyi, ataniacha pale anapopenda Mwenyezi Mungu. Na mimi si mwanamke wa kutishiwa tishiwa, sitishiki mimi kwa chochote kile. Hata mkimtafutia mwanamke mwanao, sijui ndugu yenu, mimi sitahangaika. Madamu tu Imran ananipenda na mimi nampenda. Ninachojali ni hisia za moyo wangu na sio maneno yenu. Kwa hivyo siwezi kutishika kwa chochote. Hata mumlete mwanamke mzuri kama malaika, hatonibabaisha. Jidanganye hivyo hivyo mwanamke. Kama mimi ndiye mama yake Imran, amekaa tumboni mwangu miezi 9, nikamlea, hujui niliyoyapitia juu yake. Basi atafata nini mama yake nakitaka kwake? Kwa sababu mimi ninajali sana sana maisha yake kuliko chochote. Hawezi kuwa na mwanamke wa kijinga kama wewe, hawezi kuwa na mwanamke ambaye hana adabu hata kidogo kwa familia ya mume wake. Imran, tunaondoka. Ninakuomba baadaye uje nyumbani, tuna mazungumzo na wewe. Jamani, mama, sawa sawa sawa, nitakuja tutazungumzia huko. Kichwa changu mpaka kinakuwa cha moto jamani. Kwa nini mnaniumiza hivi? Sabri, unaitambua familia yangu. Kwa nini natoka pigizana kelele na mama yangu? Imran, mimi nimechoka na familia yako. Nimechoka, nimechoka maneno yao, nimechoka. Wewe unajua kwamba upo na msichana wa aina gani? Kwa nini usiwaeleweshe familia yako?